Shalom, Bwana asifiwe sana. Karibu katika mazungumzo ya siku ya leo. Leo ningependa kukupea neno la ufunuo, maana Mungu ameweza kuwa msaidizi wangu, ameweza kunipa mambo ya ufunuo, na ni vyema tu na mimi nikaweze kushare na marafiki zangu, Wakristo wenzangu, wale ambao nao wanahitaji ufunuo. Leo ningependa kuongelea kuhusu watu wawili ambao wako kwa familia. Niseme tu kwa mfano wanandoa, maana kuna ndoa nyingi sana ziko katika matatizo, lakini ni matatizo ambayo ako na suluhu. Ningependa kuzungumzia kuhusu wale ambao wako na mambo ambayo ni ya wanashukiana, ama yani mke anashuku mume ya kwamba labda anaweza kuwa ako kwa mahusiano mengine, ama mume anashuku mke ya kwamba labda anaweza kuwa na mahusiano mengine tofauti na yale ambayo wanaishi ndani yake. Nimepata ufunuo ya kwamba hilo ni neno ambalo ama ni jambo ambalo limeharibu ndoa nyingi sana. Watu wameishi katika hali ya kusumbuka. Wengine hata kama hawajawachana, lakini katika mioyo yao wamekaa katika hali ambayo hawana amani. Yani wanashindwa wanaweza fanya namna gani. Lakini Mkristo mwenzangu, leo niko na neno ambalo ni la ufunuo, nataka ama naomba kaweze kulitafakari. Katika Biblia kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Hosea, na alikuwa ni mtumishi ambaye anatumikia Mungu sana katika kueneza Injili, katika kutangaza mambo ambayo Mungu anachukia. Lakini mke wake alikuwa ni kinyume na yeye, maana mke wake alikuwa ni mtu ambaye ni kahaba. Maana Hosea ni kama mtu ambaye alikuwa hana labda kipato kizuri, so ule mke wake alikuwa ni mtu ambaye anatamani vitu vya bei ama anatamani maisha ambaye ni mazuri. Kwa hiyo ilikuwa inamubidi yule mke anaweza enda hata kujiuza, maana anafanya mambo tu, alikuwa ni mambo ambayo ni ya kuchukisha. Lakini Hosea alipokuwa akiletewa ripoti, hata wakati mwingine akienda katika hali ya kuhubiri, unakuta anatusiwa, anaambiwa suhubirie mke wako kwanza. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anapata uchungu juu ya mke wake ama juu ya familia yake. Lakini aliweza kudumisha upendo wake, maana alimpenda mke wake katika hayo yote. Ingawa ilikuwa ni mambo magumu, alikuwa ni mambo ambaye analeta uchungu, lakini alivumilia na akaonyesha upendo kwa mke wake. Kwa hiyo labda unaweza uliza, kwani unataka kumaanisha nini katika ufunuo wako? Ufunuo wangu ni kwamba mnapokuwa katika hali ya ndoa, mambo kama hayo yajitokeze, ningependa kukuambia kwamba suluhu sio kuachana. Tunawacha mwenzako kwa sababu umempata na mpango wa kando. Kwa sababu kuna jambo ambalo labda hujui. Katika hali ambayo ya kuvumilia ama katika ile njia ambayo ya kuweza kuvumilia mwenzako ama kumsamehe, hapo ndio kuna ushindi. Maana kama Hosea angesema ya kwamba huyu mwanamke ni kahaba, simtaki, angekuwa na hiyo fursa na angeoa mke mwingine na angefanya kila jambo ambalo angependa, lakini kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa amempea hiyo mke. Na katika hali ambayo sisi tunaishi kama Wakristo ama kama wanandoa, unapokuwa na mke si ati ni Mungu anakuwa amekupea, kwa sababu hamkutani tu hivyo. Na hakika wakati ulimpata mkakutana, mlipendana. Kwa hiyo sometimes mambo kama haya yanapotokezea ni njia ya kukujaribu uonekane msimamo wako uko wapi, wewe mke, wewe mume. Maana wakati unasema kwamba mume wako umempata na mpango wa kando na umemwacha, Hii inakuwa ni njia ya kushindwa. Ama wewe mume unapopata mke wako kwa mambo kama hayo unasema, oh, huyu ni msharati nimemwacha, already inakuwa ni njia ya kushindwa. Na saa zingine huo ni ufunuo ambao umejificha sana. Watu wengi sana wanakuanga na ile hali ya kusema, oh, Biblia imesema ukipata mke wako akifanya hivi umuache. Mwingine anasema ukipata, wacha nikwambie, huo ni uongo mtupu. Soma maandiko vizuri, na ukitaka kuelezewa uni inbox kwa comments, nitakuonyesha maandiko na nitakuelezea. Hakuna maandiko kama hayo. Ile ambayo imefichwa ni kwamba unahitaji uvumilie na uombee mke wako, uombee mume wako akaweze kurudishwa kwa njia ambayo ni mapenzi ya Mungu. Maana unapoacha mke wako alafu unaoa mke mwingine, already wewe ni msharati. Na wewe unapoacha mwanaume wako ati kwa sababu umempata na mpango wa kando, uolewe na mwanaume mwingine, pia wewe ni msharati. Kwa hiyo ufunuo hapo ni kwamba lazima ujue mbinu ambayo utaweza kuvumilia, ujue mbinu ambayo utaombea mume wako ama mke wako akaweze kubadilika ili maisha ikaweze kuendelea. Lakini siku yoyote utakuja kuamua kwamba ati kwa sababu umempata kwa makosa kama hayo na unaamua kumwacha na tena unaamua kuchukua mke mwingine ama mume mwingine, ujue already wewe umeanguka mtihani wa Mungu na hakika hata mbinguni hauoni. God bless you. Tafakari mambo kama hayo, ukiona ni msaada ukaweze ku comments na Mungu atakubariki. God bless you.